Mgoshi, muongeze mpe vyuma huyo, atarudi tena. Ah, kuda dadadeki. Shemtoi, usije kwenye kambi yangu wewe. Pumbavu kakimbia. Bungu bungu, mimi ndo mtaalamu. Shemtoi kashakuwa wangu sasa hivi. Shemtoi Athumani.
Pole sana Karunde kwa makofi uliopigwa na Shemtoi.
Hiyo pole ya mchongo hiyo Kalunde, usikubali. Huyu anakudhihaki tu. Ulivyokuwa unachelewa kurudi hapa pangoni, alikuwa anasema eti huko ulipo umepandisha jini mahaba, wanakushona, wanakukamia.
Mimi nilijua tu. Hivi wewe huwa unanichukuliaje? Sasa kwa taarifa yako, mimi nikwambie tu, sina jini mahaba wala nini. Nafanya makusudi. Nikimtaka mme wako Kitundu, najifanya na jini mahaba, namchukua, anaenda kunitoa upweru. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nalijua hilo kwamba wewe unaigiza, huna jini mahaba wala nini. Sasa kwa taarifa yako nikwambie, mimi na wewe sasa hivi ni maadui na sitaki nione unamsogelea tena mme wangu.
We Malikia, acha kumtisha mwenzako wewe.
Eti anajua mimi namuogopa. Mimi sikuogopi hata kidogo, na nikiamua hata sasa hivi napandisha jini mahaba, namchukua mume wako naondoka naye.
Kalunde, kama vipi pandisha, pandisha jini mahaba twende tukazagamuane.
Kitundu, acha sifa, acheni sifa nyie, mnajua tupo kwenye matatizo.
Jamani, nimeamini sasa kwa macho yangu na kwa makofi kwamba wale mabwana wanawasha moto na wapo pamoja, wanalamba makofi kama hawana akili timamu. Sasa tunafanyeje? Shemtoi! Jamani, kwa hiyo Shemtoi naye sasa hivi analamba makofi kama Athumani au vipi?
Mimi naona Shemtoi mkono wake ni mwepesi kuliko hata Athumani. Analamba makofi yule babu. Haka kanaropoka tu. Ushawahi kupigwa kofi na Athumani wewe? Hebu tuliza mshono wewe. Naongea na wewe, naongea na mkuu.
Washaanza kugombana hawa. Yaani hawajali kwamba sisi tupo kwenye matatizo, wapiga makofi wameongezeka, wao wanagombana tu. Jamani, hebu tuache marumbano yasiyokuwa na tija. Mnajua kabisa kwamba tupo kwenye matatizo. Itabidi tuanze kuwaza upya kwamba tunafanya nini. Kwanza Ratifa yuko wapi? Maana wiki sasa inapita sijamuona hapa pangoni.
Mimi mwenyewe nashangaa Ratifa atakuwa amekimbia hii vita, maana ni muda sasa hata mimi sijamuona hapa Kilingeni.
Tumwache Ratifa kwanza, hana msaada na sisi tena. Tuweke mipango mingine ya kupambana na hawa wapumbavu Athumani na Shemtoi. Ratifa, niahidi kwamba utaacha uchawi. Kwanza uendani kabisa na uchawi. Binti mrembo kama wewe haufanani kabisa kuwa mchawi.
Niamini bebi, mi uchawi nimeacha, na ili kukudhihirishia hilo, nina wiki sasa sijaenda Kilingeni. Yaani maana yake ni kwamba mimi na uchawi tena basi.
Binti, mimi ndo Shemtoi wewe. Huwezi ukanifananisha na hawa viburuzi wengine. Mimi niko moto kwenye mapenzi.
Ila wewe Shemtoi jamani, mimi si shemeji yako. Athumani kasema unilinde, yeye kaenda msalani, unanitongoza tena.
Kuna kale kawimbo kale nakashikiaga, wanaimbaje wale? Nashikia inaga ushemeji tunakulaga. Nashikia inaga ushemeji tunakulaga. Unakajua eh?
Ndiyo, naujua huo wimbo. Hata hivyo bwana Shemtoi, wewe naona upo vizuri. Huyu ndugu yako huyu Athumani msaliti saliti. Yaani sasa hivi anakwambia anakupenda, mara sasa hivi anakusaliti. Mimi mwenyewe nimemchoka.
Sasa mimi si msaliti kama yeye, nitakupa mizagamuo mwanzo mwisho. Halala, we Shemtoi, ujinga gani huo unaofanya na shemeji yako?
Mimi mwenyewe nilimwambia ila hataki kunielewa, ananitongoza.
Athumani, huyu demu wewe umwezi, niachie mimi. Kanga Lubeta, nimekupa rifti, unataka kupiga na honi. Kula hii moja inaitwa mtepwete.
Allah! Allah! Allah!